Wachawi wanayo sayansi ya rohoni ya kuweza kutengeneza viumbe au ya kutengeneza kitu chochote kwa mfano wa jambo lolote wakakiweka kwenye maisha ya mtu. Mungu alipomwambia Musa nenda akamwambie Farao akupe watu, Mungu alimwambia utafanya nini? Ishara za miujiza. Musa alichukua ile fimbo ikageuka kuwa nini? Kuwa nyoka. Biblia inasemaje? Inasema na wao wakafanya hivyo hivyo. Sasa kama wachawi wanaweza kutengeneza kitu kikaja kwa namna ya sura nyingine, basi wachawi hao wao wanatengeneza vitu wanaviweka kwenye miili ya watu. Upo kabisa unaishi, kumbe ndani yako kuna jongoo anaishi, anakula chakula unachokula, anakunywa maji unayokunywa. Ndio unashangaa mbona siku hizi nakula sana, mbona fanyeje? Hauli peke yako, kuna vitu unakula navyo ndani yako. Umekaa unashangaa kuna kitu kama kinakutembea, kinakutembea, kinakuja huku, siku nyingine kiko huku. Mimi nakutana na watu wa hivi wengi, na wengine mko hapa, kesho kingine kiko huku, anasema nimesikia kitu kinatembea mgongoni, wamekiweka kabisa, wamekutupia, ili ujue wachawi wako serious kuliko ambavyo ufikiria uko serious. Mke wangu yule pale, wakati si tumefunga ndoa, tumeanza kuishi mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, sioni hata mtu akitema mate. Nikaingia kwenye maombi serious, kwanza kumwombea wife. Nikawa nimeondoka sehemu, wakati nimetoka nimeondoka sehemu, nashangaa napigiwa simu, ananiambia nimeenda chooni, nimesaidia wembe. Sasa naomba ujiulize hiki kitu kimoja, huo wembe umeingiaje tumboni? Leo hii kuna watu wanaishi, mimba zinaharibika, anahisi zinaharibika kawaida, kumbe ndani yao kuna nyembe zinakatakata pa, pa. Akipata mimba ule wembe unakata. Wametengeneza pepo limejigeuza kuwa wembe, linaenda linakatakata.